Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kwanza tusemeni alhamdulillah, leo hakuna janeza, alhamdulillah. Pia wenye kuswali roho zao pia zitatulia, wamekuwa huja kusema ya Rabbi stara leo, alhamdulillah. Na waliokufa Mwenyezi Mungu atawarahamu. Leo nataka nizungumzie jambo ambalo kwamba pengine hatujalifikiria, hatukulizoea kulizungumza wakati kama huu, lakini kwa kuwa imekithiri haya mambo, imebidi niyazungumzie tena, na haya yanatuhusu sisi wanaume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoturuhusu, tufahamiane Kiswahili, kwamba twaweza kuwastiri dada zetu, ikawa mmoja wetu aweza kuwa mpaka na wake wane. Hii ni ruhusa, hii ni ruhusa. Na katika jambo la kushangaza utakuta mtu huenda akaisoma aya pale itakapo yeye, fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan. Hii ni aya mwanzo wake. Aya iliporuhusu, aya haikusisitiza, haikuhimiza, yani si sunna, haikuja kwa sunna uowe wanne. Sunna ni uowe, ruhusa uowe mpaka wanne. Kuna tofauti ya kuwa sunna ni wewe uowe, lakini ruhusa oa mpaka wanne. Lakini hii ruhusa ilikuja kwa kufungishwa na kitu nyuma yake. Wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, aya yasema namna hiyo, mukiwa mwaogopa hamuwezi kufanya usawa, mimi nina mke na watoto, ndugu yangu amefariki, ameacha mke na watoto, kuwalea tena wale watoto tabu, kuongeza kwa mke wangu ni tabu, basi naweza kuwadhulumu wale mayatima. Umeruhusiwa ukazenge ukamuoe mke ili akulelee wale mayatima. Ndio siyaki ya aya. Ingawa twakubaliana wanawake ni wengi kushinda wanaume kwa kila tabaka, si binadamu tu, hata hayawani. Hayawani wa kike wengi kushinda wanaume. Ukienda kwenye mbuzi pengine wawili tu, ukienda kwenye ng'ombe fahali ni mmoja tu, ukienda kwenye kuku utaona jogoo ni mmoja tu. Wanawake ni wengi, hata miti pengine wengi kuuliza, ushawahi kuona mpapai wa kiume? Huyawahi. Hiyo nao yote uzaa. Kila miti kuna wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn. Mwenyezi Mungu asema kila kitu tumeumba, tumeruhusiwa tuongeze wa pili na watatu na wane kwa sharti zake. Mwenyezi Mungu kisha akatwambia waashiruhunna bil ma'ruf, mukitangamana na wao tangamani na wao kwa wema. Wanaume, samahani sana, sisi tuwanyanyasa sana wanawake, haswa katika mambo mawili, haswa katika mambo mawili. Jambo la kwanza, mtu ana mke aogopa kuongeza mke wa pili, kuoa kwa lugha yetu sisi kuoa dhahiri. Mimi husema siku zote hakuna ndoa ya dhahiri wala ndoa ya siri, kwa sababu kila ndoa lazima kuwe na mashahidi. Imekuwa siri tena? Kitu kikiwa kuna mashahidi ni siri. Lakini sisi twa siri, maana mke wangu asijue, ndio siri. Siri maana yake ni mke wangu asijue, lakini hakuna ndoa ya siri wala ndoa ya dhahiri. Ikiwa kuwe na mashahidi, hakuna tena siri. Sasa mke wangu sitaki ajue, sawa, asijue mke wako, lakini tuelewe, kabla hujaongeza, kuna mambo ni lazima Ila mwenyewe mwanamke akubali, na akikubali ana haki kukataa baadaye. Jambo hili sisi wanaume hatulifahamu, kwamba wewe unapoahidiana na ule mwanamke, mimi nitakuoa kwa siri, lakini mimi sitoweza kuja kulala, sawa, mimi nitaka stara tu, hata ukija mtana kwangu sawa, lakini ujue ana haki keshole kuyatangua, kukwambia leo nataka uje ulale, sasa nataka siku yangu na mimi unigawanyie. Si ulinikubalia? Ndiyo, nilikukubalia, lakini yamenishinda. We huna ahadi. Hajavunda ahadi. Kutaka chako si kuvunda ahadi. Kwa nini? Je, ukimpa mtu kitu ukamwambia niregeshe mwenyewe, umevunda ahadi? Naam, hapo umevunda ahadi. Kwa hili hajavunda ahadi. Kwa nini? Lau leo juma ngapi leo? Jumatatu asubuhi ukamwambia mke wangu sitokuja kulala, akakwambia ruhusa. Akikwambia baadaye usije, amevunda ahadi. Kwa nini? Kwa sababu kule kulala kila asubuhi ikiingia ndo ya kulazimu wewe. Ikiingia asubuhi ndo wewe ulikuwa watakiwa umwambiaje, sasa mke wangu na leo siji, sawa. Lakini mwezi huu mzima mimi sitokuja, sawa, amekwambia. Lakini akikwambia sawa, ile sawa imethubutu kwako wewe kwa ile siku moja tu, siku 29 bado hazijaingia. Tufahamu ni vizuri. Umeagana na mke wako vizuri, mimi bwana sitokuja kulala kwako mwezi mzima, sawa. Amekupa go ahead, sawa. Kisha kesho akakwambia bwana mimi sitoweza, lazima uje ulale. Si umenikubalia mwezi mzima? Nilikukubalia lakini yamenishinda. Umevunda ahadi? Hajavunda ahadi. Sababu ile haki kila asubuhi, ila alfajiri ikiingia, ile haki ndo yaja, ndo wewe omba ruhusa. Huahidi haswa wanawake wao, wake zao, bwana usijali, ngojea nyumbani kukitengea, kukirakibishika, mambo yakiwa mazuri inshallah nitakuja kulala. Yeye matarajiwa kwamba bahari itakuwa shwari, lakini kila kukicha mawimbi huzidi kuwa makali, mawimbi huzidi kuwa makali. Huyu mke amesubiri za kusubiri, akimwambia umwambia bwana subiri bwana, wajua yule nikifanya atakasirika. Sasa akikasirika mimi ni haki yangu ini, yule mimi natoka naye mbali. Kwanza hili neno ni makosa, kumbagua mke kwa miaka, kwamba yule umetoka naye miaka 30, hayo ya kuhusu wewe na yeye uzuri wake. Lakini ule ulomuoa miaka 50 iliyopita na huyu ulomuoa leo alfajiri, kisharia kwako wewe haki za uke ni sawa sawa. Kama mke huyu wa miaka 50 na huyu wa dakika 50 ni sawa sawa kisharia. Hufai kumwambia yule mimi nimetoka naye mbali, we hujui yule ndo amenisaidia yule. Ndiyo, wewe hilo litambue wewe, lakini mimi kwako wewe kama mke ni haki unipe haki yangu kama mke. Askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum. Mwenyezi Mungu atuambia muwaweke, huyu wamuweka na huyu muweke, sio wewe mwenzako amestahamili siku zote ndo mpaka juzi tu ndo namkodishia nyumba na wewe stahamili. La, haki yake, unao uwezo, ni haki yake umkodishie. Wewe umeingia jana wataka nyumba, naam, hataka, ni haki yake. Askinuhunna min haythu sakantum. Tena sharia yatuambia wewe wakaa nyumba ya gorofa na yeye mkodishie ya gorofa, sio wewe wakaa mitaa mizuri mtaulie mitaa huko mabambani. Mtaa ukitaka kuingia wewe hamu. Nakumbuka safari moja mimi nimepelekwa mtaa mwanzo mwanzo kuja hapa Mombasa kwenda kuangalia nyumba. Yule ni tukifika tu pale tukiteremka kwenye tukutuku naambia simu shika vizuri, kamwambia sina haja tena hiyo nyumba. Ikiwa mimi mwanamume shike simu vizuri, ho mwanamke mamwambia bana basi hiyo nyumba sina haja nayo. He. Sasa wewe kaa mitaa ya amani, umwepeke mke wako mitaa haikaliki. La, min haithu sakantum, nyinyi mwakaa wapi? Wewe mume wakaa sehemu gani? Na yeye mtafutie sehemu hiyo hiyo ambao wakaa wewe. Ye mwenyewe akikubali masala mbali. Kwa hiyo wanaume twawadhulumu sana wanawake kwa upande wa kasama, kugawanyiza siku.
Kwa mambo mawili, ima hatuwapi kabisa siku, ni makosa ikiwa yeye mwenyewe ataka, au umegawanyiza siku. Wewe una mke town, una na mke Kisauni, wewe wafanya kazi town, siku ya Kisauni wenda kula kwa huyu wa town, haifai, haramu, haifai, haramu. Kisauni uko town kazini, mawili, ima rudi kule ukale au nenda Aswani, lakini kwenda kwa mke wako haifai mpaka yeye aridhia, kwambie nenda yake kutilia dawa. Ukifika kule kwa kulala tu, mwendani wako angojea muswali jamaa, wewe ukifika hata kulala yatakuwa haifai, hairuhusiwi, ni makosa. Na lau ukenda wapata madhambi, na ni kwa mke wako. Haya makubwa zaidi, umekwenda kwa mke wako ukasema, mimi nimezoea nikila chakula mtana lazima mpate kikombe kimoja cha kahawa. Nafikiri tumefahamu kikombe kimoja cha kahawa, kama hukufahamu si yako. Utakunwa kile kikombe, lakini kahawa hiyo ukinwa wewe utapata madhambi, kwa sababu si siku yako ya kunwa kahawa kule. Mtu afanya starehe na mkewe halali na akaandikiwa madhambi, na yeye mwanamke akikubali pia naye ana madhambi. Siku ya kule Kisauni hufai kuingia huku tauni ila kwa dharura, na ukiengeza zaidi ya dharura, mwaiwa dharura, una faili umeisahau na hakuna weza kuipata ila ni wewe, lakini waweza kumtuma mfanyikazi wako, mtume. Hakuna weza kuipata ila ni wewe, nenda tukua tu ile faili, salamu alaikum, salam, hamna neno, nataka faili. Basi usubiri ngangutilie juisi. Hufai, mwambie asante. Ukikaa ukinwa juisi, na kesho siku ya town nenda kule ukanwe juisi, au una madhambi. Hili ni moja, sisi tuwadhulumu wake. Watu hujifanyia, watu wengi hujifanyia, lakini hawaelewi. Huona ya nini mimi nile hoteli na nina mke town. Lazima umtake ruhusa yule wa mwenzake. Maadamu umegawanya siku, lazima ama hukugawanya, mmekubaliana kwamba mimi sigawanyi siku, pale nitakapopata nafasi nitakuja, hayo masala mbali. Lakini mke ataka siku mawili, ima mgawanyie siku, ima muondoshe siku zote, umpe talaka. Na tuelewe katika Sunanul Arba'i, hadithi aliyopokea Abi Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, mwenye kumiliki mke zaidi ya mmoja asifanye uadilifu akawa atamili, si kimapenzi. Kwenye mapenzi hukatazwi, yani huku ukija kahawa yake nzuri ukanwa vikombe viwili, huku kahawa haikutokota vizuri ukanwa kikombe kimoja, haya hutolaumiwa. Kosa la mpishi, au sio? Haya mapishi huwezi kulaumiwa, lakini kwa kuwa huku wenda saa 2, ukitoka isha wenda nyumbani, kule wenda saa 4, makosa ni makosa. Ama masala ukienda huku, huyu hazungumzi, kuna wanawake hawazungumzi, kama kuna wanaume hawazungumzi, mpaka ukimzungumzisha salamu alaykum, salam salama salam, una neno yani wewe usipomuuliza haneni kitu, hapo hulaumiwi, si mzungumzaji sasa huyu. Lakini ukaenda atakutilisha story, sijui hivi sijui hivi, hili pia hulaumiwi. Lakini masala ya chakula nafikiri tumefahamu, hii hulaumiwi. Lakini kwenda kwa time lazima, huku ukitoka saa 2 na huku saa 2, huku ukiingia saa 2 na huku saa 2, lazima hiyo, lazima. Jambo jingine la mwisho ambao tuwadhulumu wanawake, hamukuelewana na mwanamke. Wallahi jamanini, kuna wanawake wengi tumewawata kalmuallaka, hawajui wako sakafuni, hawajui wako chini. Tabia ya mwanamume kusema mimi najua kuoa sijui kuacha, hii ni dhulma kubwa sana. Waume wengi mumekosana na mkeo, mumejaribu zile njia uliopewa na sharia, mumezitumia hazikufaulu, toa talaka. Fa imsakum bima'rufin au tasrih biihsan. Leo kuna watu miaka 5 hamuulizi mke kheri wala shari. Wajua hii ni deni hini. Ukikaa siku 10 wewe na mke wako hamujastulhiana na hujampa talaka, ujue ni deni kila siku, kwa siku shilingi ngapi wadaiwa zile. Lakini mimi nalaumu ofisi husika za mambo kama haya. Ingekuwa kuna wanaume kama 10 namna hii, akija ashtakiwa mwaka mzima haniangalii, haniulizi kheri wala shari, afanye account, haya mlipe huu mwaka au uende ndani na talaka.
Tungekuwa mtu akikosana jambo la pili, bwana, kama hutaki kukaa na mimi ngoja nikupe talaka yako. Maanake ajua akipelekwa kule ofisini atalipana gharama, zile gharama za siku zote, chakula cha asubuhi, cha mchana, cha usiku, na kama kuna malipo ya matibabu alipishwe kila kitu. Tungetia adabu. Lakini ukiwa hukugharamishwa hapa, kuna kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna ilaina iyabahum thumma inna alaina, tutarudi kwake yeye. Hukusikizana na mke wako, mpe talaka, huna haja ya kumtesa. Usimtese mkeo. Mwaona hakuna maelewano, siku mbili tatu, umejaribu njia zote, umetuma watu, umetumiliza familia, kumekaliwa vikao, hakuna suluhisho, basi we angalia mwingine na yeye mwate mwingine. Kuna wanaume huifanya ati wana ghera mno, sitaki kumwacha, mwate ateseke. Si haki. Kuna na Mungu na yeye akakutesa akakuweka kitandani, talaka wataka kuitoa huwezi, wala dharubu kwenye kitanda kile, huwezi kuzungumza, umeparalyze, dhiki waziona, ndoto waziona, sampuli sampuli, wateseka kitandani, lakini huwezi tena kufanya jambo lolote. Kwa hiyo wasia, ndugu zangu wanaume, yule ambaye hasikizani na mke wake, imepita wiki ya pili, wiki ya tatu, hata nani, hakuna haja ya kutesana, msitesane. Kumbuka, usijione wewe ndo talaka umepewa wewe, kuna na Mungu ana uwezo zaidi. Kumbuka, inna batsha rabbika la shadid, nguvu ya Mola wako ina power zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu, haya yanatuhusu sisi leo wanaume. Poleni sana, najua yatawabana, lakini wale ambao kwamba wana ugomvi na wake zao wafikirie vizuri, ni afadhali kubali wewe udhulumiwe, utoke duniani umedhulumiwa, lakini usitoke duniani umemdhulumu mwenzako. Waume wengi wafa na wake hawajulikani, walikuwa hajui akaeda la kufiliwa, sijui ni ajihesabu hisabu, maana mume hajamuuliza miaka 5, hajajiuliza mi kweli nina eda la kufiliwa? Naam, una eda, hajakuacha. Kwa hiyo ni majukumu yetu wanaume. Natoa wito, yoyote mwenye ugomvi na mkewe zaidi ya wiki 3 tosha, nyingi hizo. Wewe ungeketi wewe kama siku 3 namna hiyo, ungekuwa talaka kwa wao, tungekuwa si wenyewe. Basi ni hata mke wangu bwana, usinitese hivyo. Kwa nini leo si tuwatese wenzetu? Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, jalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis salah.